Na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi, vifo vya vigogo vya cha simanzi, imeandikwa hivyo na wameorodheshwa hapa, unaweza ukajipatia nakala yako ukawafahamu. Lakini JPM awaachia wa Ethiopia 1789 walio magerezani, imeandikwa hivyo. Baba mbaroni akidaiwa kulala na binti yake wa miaka 11. Habari ya kusikitisha hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini madereva wafunguka makosa feki barabarani, ipo ukurasa wa kwanza na inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rushwa ya ngono kuwa kosa la uhujumu uchumi, yes, imeandikwa hivyo. Lakini Dr. Mwinyi aapisha makatibu wakuu, awapa maagizo haya ni yapi? Ukurasa wa 5 na kuhusu. Ipo taarifa kuhusiana na bodi ya mikopo. Sasa maboresho ya mwaka 2016 yalilenga kuongeza ufanisi, inapatikana ukurasa wa 8. Hii michezo na burudani ukurasa wa mwisho kabisa. Simba waonya ubora wa Gomes, yatangaza striker mpya, imeandikwa hivyo bwana, acha kabisa. Lakini gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi, kuna taarifa nyingine kuhusiana na Sadik imefanya nini? Basi ukurasa wa 3 na kuhusu, hakikisha unajipatia nakala yako. Taarifa nyingine inayopatikana kwenye ukurasa wa kwanza na wa pili gazeti Thecitizen ni kuhusiana na Tanzania na Ethiopia, pata nakala yako. Gazeti Mwanaspoti tunakata kiu ya michezo na burudani. Gomes atoa mbinu tatu kali lakini Kaze atimua 8 kambini, yumo Mukoko, Shikalo na Carlinhos. Nizar Khalfan aongezwa Yanga, lakini game over, Lampard nje, Tuchel ndani, imeandikwa hivyo. Kuhusiana na issue ya Gomes ashusha pressure, alafu wachezaji wanachekelea bwana. Mwamba Kasain Simba iko na ripoti nyingine nzuri kabisa ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.